Mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena, wananchi wanaendelea kutamba mitaani, ukipita wanaendelea kupiga kale kawimbo kao kale, waambie sisi ndo Yanga, oh Afrika, waambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, waambie sisi ndo Yanga, oh Afrika.
Ah, inatosha, inatosha, inatosha.
Bwana bwana, naweza nikanogewa ujue Muro,
Ah, mzee wangu unaweza ukanogewa, alafu kwenye comment kule wako kujoin hii.
watu wakatafsiri
Tayari wanakupa usajili mpya. Welcome. Hatari. Ehe.
Bwana Muro, mimi nataka tuwazungumze kidogo wananchi baada ya kutakata na ushindi wameendelea kufanya kile ambacho wanafanya, na hii kwao sio story, na watu wengi tulitarajia labda Simba angepindua matokeo tungepata story.
Naam. Naam.
Wananchi tena wamekwea pipa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wao wa kimataifa.
Naam. Naam.
Unanipata vizuri?
Naam.
Mimi nataka tutazame Yanga hii ina ubora kuliko Yanga ile ya kina Stefan Ki Aziz. Tumeshuhudia kwenye michezo kadhaa na waliondoka ni wachache kina Aziz Ki lakini pia Aucho na Chama, Kennedy Musonda, lakini pia kuna maongezeko mapya kina Celestine Ecua,
Yes. Aucho, Chama, Kennedy Musonda. Yes. Kibabage pia ameondoka. Yuko Black Stars.
Kibabage pia yes, tuna kuna Ecua pale Doumbia, kuna mtu anaitwa Frank Asink, kuna mtu pia anaitwa Musa Balakonte, kuna mtu pia anaitwa End Boyeli.
Yes. Yes. Asinki. Yes. Yes. Anti Boyeli.
Unanipata vizuri eh? Yanga hii ya kina Doumbia hii Listen Muro unaiona kwa picha gani?
Akina Dumbia hao.
Si baada tu ya kuadhibu watani wao, ni mtazamo sasa baada ya kucheza michezo kadha wa kadha.
Yes. Yes, nafikiri Cisco, club pekee ambao kwa sasa unaweza ukasema hata ukiamshwa usiku wa manane unaweza ukaitabiri
Yeah.
kwenye mechi yoyote nzito nani na nani unaweza ukamwona amevaa jezi ndani ya kiwanja.
Yeah.
Young Africans pia imo katika vilabu vichache ambao unaweza ukatabiri regular first 11 yao.
Okay. Ndio.
Huwezi amini, tulizungumza na wewe kwenye studio tofauti tofauti. Unakumbuka nilikueleza Young Africans hii, mashabiki wa Young Africans wasitarajie kuona wachezaji wengi wa kigeni wanaanza kwenye mchezo mgumu, na nikawaambia Maxi Duke Abuya, Pacome Zouzoua na Mudathir Yahya ni wachezaji ambao watawaona sana kwenye kikosi chao, wale wale wa msimu uliopita.
Ndio. Yeah.
Ni kwa sababu hakuna kilichopungua kutoka kwao zaidi sana, labda ungeulizia ni majeraha ama sababu zingine za kinidhamu, lakini kama wako 100% fit watacheza sana, na ndio maana hata jana unaona hakuna mchezaji wa kigeni aliyeanza kwenye kikosi ama hakuna mchezaji aliyeingia dirisha hili kubwa la usajili aliyeanza kwenye kikosi cha kwanza. Unakumbuka vizuri, kuanzia golini Diarra, Israel Mwenda mpaka kwa Boka, Andambwile alikuwepo msimu uliopita, watu wanne ambao ni Maxi, Pacome, Duke Abuya na Mudathir Yahya na Dube eneo la juu, wote ni Young Africans ya msimu uliopita, na ndio ambayo ilianza kwenye kikosi.
Yeah. Okay.
Baadaye ndio unaona baadhi ya maingizo akiwemo Balakonte, akiwemo Shabalala, akiwemo mtu kama Mohamed Doumbia pamoja na Celestine Ecua ndio akapata nafasi ya kupenya.
Yes. Ecua, yeah.
Maana yake ni nini? Ubora wa kikosi cha Yanga cha msimu uliopita unaweza ukawa athari yake ya kwanza ni mabadiliko ya benchi ya ufundi Cisco, kwamba wakati msimu uliopita timu inapitia kwa makocha watatu kwa maana ya Gamondi, Sidramovic pamoja na Miloud Hamdi.
Yes.
Maana yake ni kwamba ni Young Africans ambayo ilikuwa imeundwa katika tactics kwa maana ya mbinu na mpango kazi tofauti wa kila mchezo, kitu ambacho unaweza kukiona ni tofauti kwa mwalimu Romain Folz.
Okay.
Umemuona jana, umemuona mechi dhidi ya Bandari, umemuona mechi yake kule Rwanda ambapo Yanga walikwenda kwenye mechi za kirafiki za pre-season.
Yeah.
Kasi yao naona kama inabadilika ni kidogo sana, kwa sababu Young Africans soka la kasi ndio utamaduni wao, wana sprint kama umeme, muda wote wanataka mpira utembee kwa haraka, na jana ilikuwa the same case. Inawezekana miongoni mwa vitu muhimu ambavyo vimeongezeka kwao ni baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa na nafasi ya kucheza, lakini kwa sasa umeona wanaanza kuwa potential kwa mwalimu Romain, akiwemo Azizi Andambwile ambaye kwangu mimi jana, pamoja na performance nzuri ya Diarra, pamoja na Pacome kufunga bao, mimi mtu aliyenimpress jana kwenye mchezo alikuwa Azizi Andambwile Mambo Alaswa aka Kiala Gwamaka, au sio?
Yeah. Yes. Okay. Kiara Gwamaka.
Na ni miongoni mwa watu ambao hakuna shabiki wa Young Africans angeweza kupanga kikosi akamweka jana, na inawezekana hata chaguo la tatu na la nne bado asingeonekana, si ndio?
Akamweka ngumu, ilikuwa ni ngumu. Ni ngumu mno kabisa kabisa.
Lakini Ukimsikiliza Folz kila press anazozifanya unalisikia jina la Andambwile analitaja. Kuna mtu mmoja nilimwambia juzi, wakati anaulizwa kukosekana kwa Aucho, unaelekea mchezo wa dabi, unaelekea kufungua msimu, unahisi kuna kitu kitakuwa kimepungua. Wakati anajitetea anaelezea kwamba nina wachezaji wengi na mimi ndio mwalimu, mpango kazi wa msimu huu ni tofauti na misimu iliyopita.
Yeah.
Alivyoanza kutaja mifano ya wachezaji wa leo kwenye eneo la Aucho, akaanza na Balla Conte, mtu wa pili kutaja kwenye mdomo wake alikuwa Azizi Andambwile.
Azizi Andambwile.
Nikamwambia mtu mmoja, hii haipo bahati mbaya. Yaani ukiona Cisco kuna kitu akitaja vitatu, cha kwanza na cha pili lazima ukisikie kuna kitu fulani akitaja, ndio kitu kinacho sound kwenye moyo wake na akili yake.
Kabisa, kabisa. Very sure.
Nikajua kabisa Andambwile ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia si kuwa kipenzi cha kocha, ila kuwa ni miongoni mwa watu muhimu kwenye mpango wa kocha Romain Folz.
Yeah.
Na ndio maana Andambwile jana amezima mechi yake vizuri na alikuwa kwenye performance ya juu. Kwa hiyo kwenye kile ulichoniuliza, je, kuna kitu unakiona kimebadilika ama kimeongezeka kutoka Yanga Africa iliyopita? Ni kwamba pamoja na kuwa na Balla Conte, Duke Abuya, Mudathiri ambao mara nyingi anacheza eneo la chini, ila kuna mali mpya ambayo imeongezeka, japokuwa msimu uliopita ilikuwepo, lakini this time ni kama imezaliwa mpya na faida kwa timu ambayo ni Azizi Andambwile.
Yes. Kabisa.
That's number one. Lakini eneo la juu naona umeme pia umeongezewa chaji, kwa sababu hata Celestine Ecua ulivyomuona alivyoingia jana na mechi yake pia dhidi ya Bandari, Young Africans imeongeza watu ambao kwa sasa watakuwa na watu wawili ambao kasi yao kuelekea kwenye boksi la mpinzani huenda ikawa na madhara makubwa kwa timu nyingi za Afrika na za Tanzania, kwa sababu kama Pacome ule umeme ambao wanatembea nao leo hii Ecua yupo, ambaye pia ni mchezaji anapenda kusprint kwenye maeneo, si mchezaji ambaye anakuja kwa kuconvince taratibu kwa pasi, si chenga taratibu taratibu.
Yeah. Okay.
Ni mchezaji ambaye kwenye space ana sprint, anafika haraka kwenye goli. Ameingia tu, uliona alisprint mara moja na mpira kafika mpaka ndani ya box, Rushine De Reuck akaenda akaclear ule mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ni hatari nyingine yao iongezeka kwenye eneo lao, lakini wana machaguo mengi kuliko msimu uliopita kwenye eneo la ushambuliaji. Ushambuliaji msimu uliopita machaguo yao makuu alikuwa ni Dube, alikuwa ni Kenny Musonda, alikuwa ni Clement Mzize.
Yeah.
Lakini this time Kenny hayupo, Musonda, Dube na Mzize bado wapo, lakini ameongezeka Ecua, ameongezeka Andy Boyeli. Kwa hiyo wanakwenda kwenye msimu wakiwa na machaguo takriban manne kwenye eneo la ushambuliaji.
Okay.
Eneo la kiungo na machaguo mengine manne yameongezeka, akiwemo huyo Dumbia, sio? Akiwemo huyo tunamzungumza Balla Conte, akiwemo Lassine Kouma ambaye jana hakucheza kabisa, kama unakumbuka vizuri. Aliingia jana, sikumuona kwenye kikosi.
Hajaingia. Lassine Kouma hajaingia, Eddie Baba Boyeli hajaingia, lakini Frank Assinki hajaingia, Offen Chikola hajaingia, Edmund John hajaingia.
Si ndio? Hajaingia. Offen Chikola, Edmund John, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye eneo tu la kiungo mshambuliaji maingizo karibia 6 ndani ya kikosi. Kwa hiyo inawezekana kukliki na kuwapa matokeo kwa haraka ni jambo la mtiririko wa michezo na namna ambavyo watapata nafasi ya kucheza.
Yeah. Okay.
Hakuna mchezaji anakuwaga bora bila ya kuwa na michezo ndani ya kiwanja.
Kabisa.
Huwezi ukawa bora ukiwa benchi ama ukiwa kwenye uwanja tu wa mazoezi.
Kabisa.
Kwa hiyo bado nawaona nafasi ambayo alistack, kwa sababu hoja hapa itakuwa ni ili tujue Yanga ya msimu huu itakuwa bora ama vipi, ni waifikia hatua waliofikia kwenye Champions League msimu uliopita, hatua ya makundi waliishia pale.
Yeah. Yeah.
Kwa this time inawezekana task ikawa ni kwenda robo finali, of which naiona timu yao bado ikiwa ni nzito sana. Binafsi naweza nikashawishika kusema pamoja na kuwa Azizi Aucho na Chama hawapo, bado timu yao ya msimu huu naiona inaweza ikawa stronger, stronger, imara kuliko ya msimu uliopita.
Timu ya Yanga Afrika ya msimu huu huenda ikawa bora, bora, imara kuliko ya msimu uliopita. Kwa kumalizia, Godlisten MURO, Yanga hii ambayo tunaiona kwenda kuwa bora, bora hasa kwenye mashindano ya Afrika, unaiona pia ukilinganisha na wapinzani ambao wako kwenye mashindano ya CAF
Naam. Yes, kuna yes.
kukompiti vizuri na Yanga Afrika hii, unaona labda kupaa kwa kasi kwenye viwango vya ubora barani Afrika kulingana na squad yao ukilinganisha na wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Yes, kwa sababu mpinzani wa kwanza ambao tayari anajulikana ni Wiliete Sporting Club de Benguela kutoka Angola.
Yes.
Huyo ndio mpinzani wao namba 1. Alikuwa ni mshindi wa pili kwenye ligi kuu ya Angola, Girabola msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Si timu nyepesi, maanake timu ambayo imekwenda kuwa challenge kina Petro Atletico, Kina Primeiro de Agosto, kina Sagrada Esperança, si timu nyepesi, na baadhi ya wachezaji wake tuliwaona kwenye michuano ya CHAN juzi tu hapa, akiwemo striker wao ambaye alifunga bao kwa maana akasema Joao Chingando Mwanya, striker ambaye anamaliza katika eneo la juu na alifunga bao kwenye hatua ya makundi wakati Angola wanashiriki mechi zao dhidi ya Congo DR.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zina investment kubwa. Angola ni nchi tajiri, miongoni mwa nchi tajiri barani Afrika 10, Angola wapo. Kwa hata vilabu vyake huwa vinasadifu utajiri wa taifa lao na utajiri wa talents ambazo wanakuwa nazo.
Okay.
Na ukiona Angola kuna player anatoka nje ya taifa la Angola anacheza pale, mara nyingi anakuwa ni exceptional, ana vitu vya ziada. Wengi timu zao za Angola unakuta namba 1 mpaka namba 11 ni players wa ndani, kwa sababu talent ni kubwa.
Wachezaji wao wa ndani. Okay.
Msingi wao wa soka mara nyingi unatokea Ureno, sababu Ureno ndo taifa lililotawala Angola.
Kabisa.
Kwa hiyo walimu, waendeshaji wa hizi academies, waboreshaji wa viwango vya wachezaji mara nyingi asilimia kubwa ni wanatoka katika taifa la Ureno. Kwa hiyo ni miongoni mwa mataifa ambayo yana utamaduni mzuri sana wa soka na wanatengeneza talents bora. Kwa hiyo utatakiwa kuanzia hapo uende hatua ya pili, raundi ya pili ya preliminary, afu wakacheze makundi.
Yeah.
Lakini dhidi ya hizi timu nyingi ambazo ziko juu yao, wao wanaingia msimu huu wakiwa nafasi ya 12. Nafasi mbili tu kutoka kwenye top 10. Ili uweze kukusanya pointi unapaswa kuanzia kuingia makundi na kuendelea. Kwa ili waendelee kubaki kwenye zile timu 12 ama 10 bora barani Afrika, kwanza lazima wacheze hatua ya makundi.
Ndio.
Hakuna pointi utakayokusanya kwenye CAF ya ranking ukiwa katika preliminary. Unapaswa kuanza kuzikusanya ukiwa kwenye hatua ya makundi, robo finali, nusu finali mpaka finali. Pale ndipo ambapo eneo la pointi la kusanywa. Nje ya hapo hakuna namna ambayo sisi tunaweza tukazungumza timu itaingia top 10.
Lakini unaiona Yanga hii ikifika huko.
Inaweza, inaweza, inaweza kwa sababu ile material tu za ndani ya kiwanja zinatosha kuwafikisha pale.
Kabisa. Okay.
Wana kila kitu, hawana kisingizio, ikiwemo kumbakisha mchezaji ambaye alikuwa na sakata kubwa la pesa nyingi karibia dola milioni 1 wameikataa, Clement Mzize.
Yeah.
Unabakiza silaha zako, maana yake unahitaji kwenda mbali.
Kabisa.
Huwezi ukabakiza silaha bora kama wewe plani yako ni kuishia hapa. Wamebakiza Pacome, huenda alikuwa anahitajika na watu wengi.
Yeah.
Max mpaka alishahusishwa na Simba Sports, Mzize ndo huyo mpaka Esperance Sportive de Tunis, kina Duke Abuya ilikuwa kuna tetesi kama anaweza akaondoka. Sasa wamebakiza kila kitu unachokijua mpaka golikipa wa kiwango cha Afrika Djigui Diarra yuko pale.
Oh.
Unasema nini tena?
Hakuna la kusema, mimi nikushukuru sana.
Asante Sisco.
Bwana, ni Gadilisi ni MURO huyo. Umepata kumsikia akizungumza mengi na mazuri, lakini naendelea kukukumbusha ya kwamba kipindi hiki pia nacho kilikuwa kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Njoo na shilingi 22,000 tu, tunakupatia bati original yenye warranty ya miaka 10. Alafu utachagua wewe rangi na pia utatuambia wewe unataka migongo midogo ama migongo mipana kwa shilingi 22,000 tu. Gadilisi ni MURO amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada. Kwaheri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.